Wapenzi wa HM News, uhakika zaidi, tunaangazia habari za michezo kwa ujumla. MZIZE amefanya maamuzi ya kubaki Yanga pasipo kumshirikisha wakala wake, na hii imekuja baada ya kuona mchezaji huyu ametengenezewa mazingira ya migogoro ambayo ingemfanya aondoke katika klabu ya Yanga kwa ugomvi mkubwa. MZIZE anaiheshimu Yanga, hivyo ameamua maisha yake kubaki katika klabu ya Yanga bila kumshirikisha wakala wake. Na hii ni mara ya pili MZIZE kufanya hivyo. Aliwahi kuongeza mkataba mpya wa mwaka mmoja akiwa katika klabu ya Yanga bila kumshirikisha wakala wake. Nyota huyu amekuwa akihitajika na vilabu mbalimbali, na hii ni sababu ambayo imemuongeza thamani kubwa, na ndo maana anahitajika na vilabu mbalimbali. Mshambuliaji huyu ni mwenye uwezo mkubwa, ana uwezo wa kuingia kambani mara nyingi. Mshambuliaji huyu ana mkataba wa miaka 2 katika klabu ya Yanga, hivyo amekubali mshahara wa milioni 40 kubaki katika klabu yake. Yanga wana malengo makubwa msimu ujao kushindana na klabu kubwa kimataifa, na ndio maana hawataki kumpoteza mshambuliaji mahiri kama MZIZE. Na siku zote mchezaji bora ni bosi wa wakala. Kama kuna mambo haya yanafanyika kwa wachezaji wengine, basi hii ni sawa kwa wachezaji kwa ajili ya maisha yake. Asanteni wapenzi wa HM News, uhakika zaidi.